Hello guys, my name is Boniface, Boniface John. Nichukue nafasi hii, I would like to take this opportunity kuwakaribisha on this channel, YouTube channel, ambayo itakuwa ina content tofauti tofauti zinazohusiana na maisha ya kawaida, just normal life, yani yale mambo ya kawaida tu ambayo tunakutana nayo kwenye maisha ya kila siku ambayo binadamu wa kawaida anakutana nayo, kuanzia maisha ya nyumbani, maisha ya kazi, kazini au biashara, maisha ya spiritual life, we call maisha ya kiroho, spiritual life, yes. Kila kitu ambacho kinamhusu binadamu wa kawaida. So tutakuwa tuna share kwenye hii channel, tutakuwa na share au tutakuwa tuna share because ninajua hii channel there is some people who behind this are not only me. Kwa hiyo friends, kitu ambacho ninaomba ni support yenu kuhakikisha kwamba kwa kila content tunaoitoa basi hakikisha una like, una comment, lakini pia una share, lakini pia usisahau kitu cha msingi ambacho I beg you guys, ninawaomba my fellow colleagues, my fellow co-workers ambao tunafanya kazi pamoja popote ambako tunasali pamoja, I beg you guys to support me just by subscribing, kwa kusubscribe kwenye hii channel ili kuhakikisha kwamba tunaendelea kila content ambayo tunaitoa basi haumiss, unaipata. So please I beg you in the name of the Lord, subscribe it. Yani hata usipofanya vitu vingine, lakini cha msingi cha kwanza, I just want to have more subscribe. I want to see the number of subscribers increasing, rising. Hicho ndo kitu cha msingi ambacho natamani, kwa sababu kile ambacho mimi ninacho natamani ni share na watu wengi. Content yote ambayo natengeneza natamani wengi waione, wafahamu hivyo. Na unajua tunapokuwa unapata content, unapopata comments nyingi, wengine wanakupa comment ambazo ni very positive kwa ajili ya kukusaidia ili upige hatua zaidi, ili unapotengeneza content nyingine, basi kama kuna kitu cha kurekebisha uweze kukirekebisha, uweke sawa, na ndivyo ambavyo tunakuwa perfect au tunaenda kwenye perfection. Kwa niwakaribishe sana my friend, my brothers, mahali popote mlipo, lika yoyote, mtoto, kijana, mzee, watu wazima wote nawakaribisha. This channel is for all people. Hii channel ni kwa ajili ya watu wote, wana religions zote, kila mtu anakaribishwa kwenye hii channel. So I would like to take this opportunity to welcome you all on this channel, and don't forget, please, please, and I beg you, please don't forget to subscribe, to like, to share anything that we are posting in this channel. So mimi niwatakia wakati mwema. I love you guys na thank you so much, kwa sababu naona mmeshaanza kusubscribe. Check this guy already. Angalia kuna button hapo nyekundu imeandika subscribe, so nyeusi, sorry, naona saizi imebadilika, it's a black one. So just click that button and utakuwa tayari umesubscribe. So I appreciate you guys, asanteni sana and thank you so much. I expect this week my subscriber to reach, I'm just few of 26. I expect this week my target is to reach 100 subscriber. So naamini haitashindikana na itawezekana. We can do all this stuff together. So thank you so much. I appreciate you guys. Nawashukuru, asante, na sitamani kuacha, natamani ku keep on talking to you guys, speaking to you guys, kwa sababu I know we are going somewhere. We are moving, we are going somewhere, and there's Nobody who can stop us because we are in the mission. Nobody can stop the mission that we have started. Amini hivyo hata wewe, amini hivyo kwamba nobody can stop you. So thank you guys, I love you guys and I wish you a good weekend na mwezi mzuri wa kipindi hiki cha holiday mwezi wa 12. So nawatakia wakati mwema, nawatakia sikukuu njema. Wengine wako vijijini humo wameenda kutembelea familia. It's a very good thing. It's a very wonderful thing. So niwatakia wakati mwema. Wenye ambao mko safarini, I wish you good journey, mfike salama, mrudi salama. But for all people ambao wamezoea kuspend everything mwezi wa 12, please jamani, tupunguze kidogo, tupunguze kidogo. Let us just balance, to balance. Usiseme kwamba tutatumia mwezi wa 12 alafu mwezi wa kwanza mambo yawe magumu. No, we don't. Let tuondoe hiyo kwenye mindset zetu, tuwe na mtazamo ambao ni positive. Huu mwezi wa 12, yes, lazima uhakikishe kwamba katika mwaka mzima umetengatenga vihela vyako kuhakikisha mwezi wa 12 unaweza kuenjoy na marafiki na ndugu, ka kidogo charities, ku give back to the society kwa kile ambacho wamekupatia. It's a very good thing. So niwakaribishe sana na asante sana and thank you and let me get niwaache. Asanteni sana. Thank you so much in advance.